Yes, bana, leo kwenye Track Analysis tuko na Amanda, moja kati ya hit song ambayo imeenda viral sana, na kama haufahamu, Amanda ni nyimbo ambayo imeimbwa na bidada kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Ni moja kati ya mziki wa msanii wa kizazi kipya, yani Bongo Flava almaarufu kama Zuhura au Zuchu kutoka katika platform ya WCB Brand. Bana, kwenye Amanda mwandishi hapa tunamzungumzia Zuchu amemchora yule Amanda ni binti of course, amemchora kama ni binti ambaye anamfatafata mume wake. Na ni kitu gani ambacho kimefanya ile nyimbo mpaka imekwenda viral? First of all, Zuchu zile transition alizokuwa anazifanya, pia idea ni kali, and by the way ni moja kati ya vitu ambavyo vinawakumba watu wengi katika mahusiano yao, and zile transition alizokuwa anazifanya, pia idea aliyoingiza mule hiyo ya Amanda ni bonge moja la idea, lakini big up ambao ameifanya na ubunifu ambao ameufanya is all about language. Unajua katika nyimbo yoyote ukiangalia wasanii wa ndani ya nchi au wasanii wa nje ya nchi wanapenda kutumia sana lugha ya Kiingereza, as we know kwamba Kiingereza ndio mother language of the world, because ukishakuwa unajua English huwezi ukakosa huduma sehemu yoyote. So Zuchu katika nyimbo yake ametumia lugha ya Kiingereza as we know, na kwa wale ambao wameshasikiliza nyimbo ya Amanda mwanzoni anasema kwamba "I cook and I clean, you know I break it down chumbani", kwamba anakwambia ninapika then ninafanya usafi. And by the way, kupika na kufanya usafi inamchora Zuchu ni kama ni mke wa huyo jamaa ambaye anafuatiliwa na Amanda. Amanda wamemchora ni kama mchepuko wa huyo jamaa ambaye anamfuatilia mume wake na Zuchu. Kwa hiyo kazi za kupika, kuosha ni kazi ambazo zinafanyika kila siku katika majumba na sisi sote tunajua. Kwa hiyo Zuchu anasema "I cook and I clean then I break it down chumbani." Ku break it down chumbani hapo anakuwa anazungumzia tukio zima la kitandani. Wengine tunaweza kusema kwamba ni sehemu ile ambayo mubashara ambayo kila mtu anakuwa anaipenda kitandani, break it down chumbani. Kwa Zuchu analalamika, anamwambia kwamba ninapika, ninafanya usafi na unajua jinsi gani ninavyonyumbulika chumbani, umeona. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo anakuwa anayatoa Zuchu kutokana na yule binti ambaye anamsumbua sana mume wake. And by the way, kwa upande wa pili yule binti anaweza akawa yuko sawa kutokana na zile approaches sisi wanaume. Huenda mwanamume wake wa Zuchu alipomfuata yule Amanda kumtongoza hakumwambia au hakumweka wazi kwamba yuko na familia nyumbani. Unajua sisi wanaume kuna vitu ambavyo tunakuwa tukiwa tunafanya zile approach ya tunakuwa tunavificha, tuna hide kwa sababu ya moja mbili tatu, ile mtoto mzuri asije akakukataa na nini na nini, si unajua. Kwa hiyo huenda kwa upande mwingine binti Amanda ambaye analaumiwa na Zuchu, kumbe alikuwa yuko sawa, cause alikuwa hatambui kwamba yule mwanamume, okay, tumtem kama Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz ana mke nyumbani, lakini kama yule Diamond Platnumz alimwambia Amanda kwamba nina mke nyumbani, alafu akawa anampigia mpaka usiku wa manane, kwa sababu kuna mstari unasema Zuchu amesema "So tell me why", alikuwa anamuuliza "So tell me why in the middle of night your phone is ringi ringi ranga lie", kwamba anamuuliza ni kwa nini katikati ya usiku simu yako inaita. Kwanza tukirudi katika music, ile music operation nzima au uandaji mzima wa muziki, Zuchu ametumia ku beauty fulani ile so tell me why in the middle of night, kwamba niambie kwa nini katikati ya usiku your phone is ring. Hiyo ndiyo kitu ambayo inabidi tuichukue, lakini hizi your phone is ring rangala, hiyo ni such kind of beauty ambayo ali create ili mradi kwamba itengeneze uzuri fulani na pia iweze kunata na beat. Yes, as we know, Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye tunaweza tukasema ana idea nzuri za kibabe, ana idea za international. So tukirudi katika stori yetu kwamba Zuchu ndo alikuwepo anamlalamikia Amanda, kwa nini hadi katikati ya usiku? Pia huu mziki wa Amanda kuna sehemu fulani Zuchu ameingiza crazy moments, unajua eh? Zile crazy moments ndo of course naweza nikasema Zimetumika katika challenges mbalimbali TikTok, Instagram. Pale alikuwa anasema "Ah, nalia, naumia." So ni such kind of crazy moments ambazo Zuchu alikuwa ameziingiza katika hiyo nyimbo, and by the way ndio imefanya mpaka imeenda viral as we know, katika all digital platforms watu wanakuwa wana stream. Ukiangalia TikTok watu wanakuwepo wana, yes, wanafanya zile challenges. So mziki mzima wa Amanda umemchora Amanda kama binti ambaye anayaingilia mahusiano ya bidada Zuchu kwa sababu anampigia mpaka katikati ya usiku. So ulikuwa na mimi Shoboy Mudrick, yani MUDRICK kwenye track analysis. Don't missing out, usisahau kusubscribe, yes, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata new notification, and pia kushare, kulike, yes, kushare na marafiki, kulike, pia kucomment kwa ajili ya kunipa mafunzo mbalimbali, ni kitu gani niongeze, ni kitu gani nipunguze. Don't missing out. Thank you so much.